Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika msikiti wa Mtoro hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2023, sawa kabisa na mwezi Rabi Awal, mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika msikiti wa Mtoro tukiwa tunasubiri kabisa kufuata hutuba ambayo itatolewa na Sheikh Othman Hamisi ambaye atakuwa anapanda mimbari katika hapa msikiti kwetu Mtoro. Waumini wamekaa wakisubiri kwa hamu kuweza kumsikiliza Sheikh Othman Hamisi huyu ambaye ni maarufu sana hapa msikitini kwetu Mtoro. Tunakuombeni wale ambao ni watazamaji wetu katika TV yetu ya Masjid Mtoro TV Line, muweze kukaa na kusubiri mkiendelea kusikiliza na kutafakari yale ambayo yataelezwa na Sheikh Othman Hamisi hapa msikitini kwetu Mtoro. La ziada sina, tukiendelea kusubiri kama mnavyoona waumini wamekaa wametulia kabisa wakiendelea kusubiri hutuba ambayo itatolewa na Sheikh Othman Hamisi hapa msikitini kwetu Mtoro.
Watukufu wa Islamu wenzangu, ni kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumshukuru Mola wetu aliyetuacha hai mpaka leo kwa khiari yake na kwa hikma yake. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sisi kuwa ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ummatin marhuma, ummatin wasata, ummatin muafa. Tunamshukuru Mungu na siye watu wanyonge na madhaifu, na siye tukanasibishwa na umma huu tukaambiwa sisi ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ni kumtakia rehma na amani sana kwa faida yetu wenyewe, kwa natija yetu wenyewe, kwa manufaa yetu wenyewe, ni kukithirisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hichi kitendo cha kumsalia Bwana Mtume kama kinavyofanywa kwenye manabir, kwenye manasa, kama kinavyofanywa misikitini, na hichi kitendo kifanywe majumbani kwenu. Majumbani hasa muwe mna uradi wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala mustawa al-usra, kwa ngazi ya familia. Unakaa unaamua magharibi, badala ya kukaa mkaangalia TV tu iwe basi, la, unamwita mkeo na watoto wako, unawaambia wanangu, TV tutatazama, lakini hebu tushirikianeni muda huu tumswalie Bwana Mtume Muhammad angalau mara 100. Unafanya we na wanao, halafu nyumba yenu inabarikiwa, nyumba yenu inakuwa na kheri. Kheri kubwa sana ni kumswalia Mtume Muhammad. Asubuhi unataka kwenda kazini, badala ya kuanza kuchezea simu wakati unajiandaa kunywa chai utoke, acha simu, mwambie mkeo alokuletea chai na wanao wawili watatu, kaeni hapa, halafu mnamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndiyo baraka na mtume ndiyo kuokoka, na mtume kumsalia ndiyo kheri, na kheri yenyewe chanzo chake muanzilishi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sikusudii kueleza fadhila za kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nina mambo mengine nitaka kueleza hapa. Hivi sasa tupo kwenye mwezi ambao kwamba kwa kauli rajih, yani kauli iliyo na nguvu, ndiyo mwezi alozaliwa Bwana Mkubwa, ndiyo mwezi wake huu. Ameletwa kwenye hii dunia na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la Mungu kuja kukukomboa wewe na mimi, kuja kututoa kwenye kiza. Kiza kikubwa sana kilikuweko mpaka hizo zama anazaliwa zikaitwa zamanul jahiliya. Atutoe hapo, atuweke kwenye mwanga, atuweke kwenye nuru. Na mimi nakushuhudizeni kama walivyoshuhudia wengine Hiyo kazi ya kututoa sisi kwenye kiza, kutuleta kwenye mwanga kwa kutufikishia ujumbe wa Mola wetu, kazi hiyo ameifanya Mtume Muhammad bila chembe ya khiana. Adda al-amana, balagha ar-risala, nasaha al-umma, kashafa al-ghumma 'anil umma, jahada fillahi haqqa al-jihadi hatta atahu al-yaqinu sallallahu alayhi wasallam. Kazi kaifanya. Ajabu, alipoifanya kazi nzuri kwa miaka 23, amefanya kazi nzuri miaka 23 kukukomboa wewe na mimi. Tuwe watu safi, tuwe watu wazuri, tuwe wasomi, tusiwe wajinga, tuwe wastaarabu, tusiwe wahuni, tuwe wacha Mungu, tusiwe mafasik. Amefanya hiyo kazi na akathibitisha mwenyewe kuwa kafanya. Tunazo hadithi mutawatira, nitakusomeeni chache. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka mmoja kabla hajafa, mwaka mmoja kabla kifo chake, aliwahi kusema ma taraktu shay'an, ma taraktu shay'an yukarribukum ila Allah illa kad amartukum bihi wala shay'an yubaidukum anillah illa qad nahaitukum bihi. Yapime haya maneno, idha taamalta hadhihi alkalimat almubaraka fahimta maana, ukizingatia haya maneno utafahamu. Mtume anasema sikuacha chochote, ma taraktu shay'an, shay'an, ma taraktu shay'an, sikuacha chochote mimi, alladhi yukaribukum ila Allah, ambacho kinakusogezeni kwa Mungu. Mkikifanya hicho mnasogea kwa Allah. Ila Allahi aina tanazaha Allahu anil ainiya, anil ainiya wal indiya wal kayfiyya, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Wan nabiyyu alayhi salatu wassalamu yaqul ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah. Aina ila Allah? Ila ridha Allah, yuqarribukum ila ridahu wa ila jannatahu, ila jannatihi wa ila fadailihi wa karamatihi. Hakadha, sikuacha kitu kinachokusogezeni kwenye radhi za Mungu, kwenye kupendwa na Mungu, kwenye kusaidiwa na Mungu, kwenye kuwa marafiki wa Mungu. Sikuacha kitu ila nimewaamrisha. Hicho nimekuamrisheni. Wama taraktu shay'an, na sijaacha kitu yubaidukum anillahi, ambacho kinakufukuzeni kinakuwekeni mbali na huruma za Mungu na radhi zake, illa kad nahaitukum bihi, hicho nimewakataza. Hadha alhadith wama yustafadu minhu in dalla ala shay'in innama yadullu ala tablighi al-amana. Sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii nilokusomeeni ndugu Waislam, ikiwa inafahamisha kitu, inafahamisha kuwa kazi alotumwa na Allah Bwana Mtume kaitekeleza na ameitimiza, ameifanya bila khiana. Hadithi nyingine Mtume katuambia, laqad taraktukum ala almahajjati albayda lailiha kanahariha la yazighu anha illa haliku. Msikilizeni nyinyi watu, msikilizeni vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mumsikilize na muelewe, kwa sababu nina jambo nitaka niwaambie. Anasema nimekuacheni kwenye uwanja mweupe, almahajja albayda, nimekuacheni mahala peupe, kwenye kiwanja cheupe kabisa, mnaonana vizuri, mnatambuana nyote. Almahajjat albayda, ukiwa hapo uwanjani, lailiha kanahariha, usiku wake kama mchana wake. Unavyomuona mtu kwenye uwanja huo, unavyomuona mchana, naam, ndivyo utakavyomuona usiku. Lailiha kanahariha la yazighu anha illa haliku, haondoki hapo kiwanjani, hapotei mtu akaacha uwanja akenda kwengine, isipokuwa mtu aliyeangamia. Anayeangamia anaondoka kwenye kiwanja alichotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi, anaangamia. Sasa ndugu Waislamu, kazi ya Mtume imetimia na ametuacha pazuri peupe.
Kila zuri katuamrisha na kila baya kakataza. Fa aina nahnu min hadihi alayhi salatu wassalam, sie tuko wapi hadi leo? Tuko wapi? Falyasal kullu wahidin minkum nafsa, tuko wapi? Hivi wewe Muislamu unaonisikiliza na mimi ninaokuambia haya maneno, tungali bado kwenye kiwanja hicho alichotuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Bado tuko kiwanjani sisi? Bila ya kutumia upendeleo tumeshatoka, hatumo kwenye kiwanja alichotubakisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumetoka uwanjani, na amesema la yazighu anha illa haliku, anayetoka hapo uwanjani anaangamia. Sasa mimi naona maangamio tu sasa hivi, naona kuangamia tu ndo kumebakia. Na kipimo mi'yarun, kipimo cha kujua kwamba hatupo tena kwenye uwanja safi aliotuacha mtume wetu Muhammad, kipimo ni wewe mwenyewe. Almiyaru anta binafsik, wewe mwenyewe unaweza kupima tu, utajua mimi sipo uwanjani tena, uwanja wa bwana mtume nishatoka. Wewe mwenyewe tu ndo kipimo. Unajaribu kutazama yale mambo aliyofundisha na kuyaamrisha bwana mtume Muhammad na yale aliyoyakataza. Wewe ni shabiki na mpenzi zaidi na mtekelezaji wa yepi? Yepi unafanya sana? Aliyokataza mtume na aliyoyaamrisha mtume unafanya sana yepi? Aliyoyapenda mtume na aliyoyachukia mtume, hivi unafanya yepi sana? Kipi kiwango kikubwa? Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabi binurihi wa kamalihi wa jalalihi wa bahaihi wa dhiyaihi wa talaaluihi subhanahu wa ta'ala, yaqulu bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Hadhihi al-ayatu sharifatu wama dhahaha innama tadullu ala anna kulla insanin alimun binafsihi, kila mtu anajitambua. Yatizame mambo alokataza mtume, alafu angalia we umo haumo. Mtume kasema kwenye hadithi fupi fupi kabisa, anasema innal muslima la yakdhibu, Muislamu hasemi uongo. Ndo kiwanjani hapo, kiwanja alichotuacha mtume hapo hakuna muongo. Innal muslima la yakdhibu, Muislamu hadanganyi kabisa. Muislamu akifungua ulimi wake na mdomo sasa anataka kutamka, hatamki illa haqqan yuhibbuhu Allahu wa yarda, akitamka aseme kweli. Ushanielewa kama kiwanjani hupo, kwa sababu huwezi kutimiza wewe siku moja tu hujasema uongo, na wengine siku moja nyingi. Ukipewa masaa mawili, kama masaa mawili usitoe uongo, anaweza mtu kufa. Yaani niseme uongo masaa mawili, naishi vipi? Kwa sababu ule uongo si ndio system ya maisha. Kusema uongo ndo kuishi. Hata mkafika mahala mkageuza ule uongo kuwa ni fani. Ittakhadhtumul kadhba fannan, mafannani. Mkwenda kusomesha huko uongo. Sasa mtume asema Muislamu hasemi uongo, mafuhumu mukhalafa, anayesema uongo si Muislamu. Na Qur'ani imeshaweka wazi, Al-Qur'an kad karrara al-mas'ala wa wadahaha, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Watu wanaozua zua uongo ni watu wasioziamini aya za Mungu. Ukiwa huna imani na aya za Allah, wewe ndo unaweza kusema uongo. Tumeachwa kwenye kiwanja ambapo uongo ni haramu. Tumetoka uwanjani, uongo umekuwa fani. Anosoma uongo na kuambia watu uongo, na uongo maskini ya Mungu. Wamesema watoto wadogo zama hizi wanasema uongo na vijana waongo. Sasa imekuwa tabu tena mpaka watu wazima na wao nao wamekuwa waongo. Na kuna wakati wafika mahala watu wazima waongo kuliko vijana. Kizee kinakaribia kufa, bado masiku madogo tu, lakini kiongo ajabu, kinasema uongo. Tumetoka uwanjani tulipoachwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha sada, uwanja tulioachwa nao na bwana mtume ni uwanja wa kutokula haramu. Pale uwanjani tulipoachwa Jambo la kula cha haramu limekatazwa pale. Kwa maneno haya utagundua hatupo uwanjani tena. Sasa hivi lugha iliyoko, na nyote ni walimu mnajua, imekuja nafsi. Usifikiri nafsi kutoka kwenye Qur'ani na Sunna, la, nafsi kutoka mitaani. Mitaani kwenu iko nafsi inasema bora tu mkono uende kinywani, bora tu mkono uende kinywani. Na hii nafsi inatumiwa, kila mmoja nafsi hii anatumia, bora mkono uende hapa. Si kweli aliyetuacha kiwanja safi, yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye amesema hivi: kafa bilmar'i ithman bi an la yubali min rizqihi amin halalin huwa am min haramin. Mtume anasema imetosha mtu kuwa ni dhambi. Sikiza swigha ya hadithi, kafa bilmar'i ithman, yani mtu mwenyewe yeye ndo kawa dhambi. Bora Mtume angetumia ismu faili akasema kafa bilmar'i athima, anasema kafa bilmar'i ithma. Imetosha mwanadamu yeye mwenyewe kuwa ndiyo dhambi, hapo alipo yeye ndiyo dhambi zenyewe, atakapokuwa hajali kwenye riziki yake. Ukifika mahala hujali kuhusu riziki yako, unapata kwa halali au kwa haramu, wewe mwenyewe ndiyo umekuwa dhambi. Sio mpaka ukachume zengine, wewe mwenyewe shakhsia yako wewe ndiyo dhambi zenyewe. Ukisikiza maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona tuko nje ya uwanja. Sisi tumetoka uwanjani, tumekwenda fitihi mutahayirun, tunababaika, hatujui tunakoelekea hivi sasa, hatujui tunakokwenda ndugu Waislamu, kwa sababu tumemwacha nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kazi kafanya alayhi salatu wassalam, na kazi yake imethibitishwa na Mungu mwenyewe kama kazi imefanywa na imetimia. Kwa maneno ya Mungu ni ile alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hadhihi shahadatun ilahiyya, ni ushahidi wa mbinguni ambao unathibitisha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametimiza kazi yake, na mwenyewe amethibitisha katimiza kazi yake, na sisi wafuasi wake tumekiri katimiza kazi yake. Lakini kazi ya mtume ni ipi? Ni kukukomboa usiende motoni, ni kukukomboa wewe usiwe mtu mbaya, ni kukukomboa usiishi kwa dhiki kwenye hii dunia, ni kukukomboa uishi salama, ufe salama, halafu ufufuliwe salama, halafu ukakae mahala pa usalama siku ya Kiyama. Na mahala pa usalama ni peponi. Mwenyezi Mungu atutie peponi sote hapa. Ujumbe wangu kwenye hutuba hii ya kwanza, turudini alipotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mtu anajua ni umbali gani mpaka leo kashaukimbia huo uwanja. Huo uwanja alotuacha Mtume huo, unafahamu ni kipande gani cha masafa ambacho ushakitumia kukimbia manhaj ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa muda umefika, tujitahidini kurudi tulipoachwa. Tusiporudi tulipoachwa, tujitayarishe, kila mtu ajiandae. Na Mtume alisema maandalizi yenyewe, maandalizi, ukiwa hutaki mwendo wake, hutaki maelekezo yake, ujitayarishe. Utayarishe nini? Pasipoti? La. Utayarishe nini? Visa? Sio hiyo. Utayarishe mapesa? Pesa kula tu, jiandae. Unajiandaa nini? Mtume anasema mtu anojiandaa na moto, faliyatabawa maq'adahu minan nari, cha kutayarisha ni makalio yako wewe. Andaa makalio, kwa sababu unayatayarisha yakakae motoni. Sasa kukaa motoni na makalio yenyewe, anta insanun adi, anta insanun adi tahmilu daman wa azman wa lahma. Wewe ni mtu wa kawaida sana ambaye mwili wako umebeba nyama, mifupa, mwili umebeba maji, damu, basi. Sasa mwili huu kukalia moto ni tatizo, ndio maana Mtume asema jiandae. Sasa unajiandaaje? Mazoezi utafanyaje? Sababu hata nyumbani kuna moto, huo unapika pika kule nyumbani. Ukifika hutaki kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, umeukimbia uwanja wake. Ukitoka leo msikitini hapa, ukifika nyumbani mwambie mkeo akuwekee makaa ya moto ardhini. Mtume kasema mtu aandae makalio ukalia moto.
Mwambie mkeo, nipishe jikoni kidogo, badala ya mchuzi nataka kuweka makalio yangu, niko mazoezini. Mtume kasema si watu kama mimi tujiandae kukalia moto, na mimi ndo najiandaa, mke wangu niachie kidogo. Anza leo. Hutaki maandalizi hayo, kutoka sasa rudi kwenye uwanja safi aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio mwezi alozaliwa kwa kauli rajih, na imepasa mitaani, majumbani, masokoni, imepasa kila mahala wakusanyike watu mathna wa furada wamtaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imepasa. Wacheni mtindo wa porojo ambazo nitazieleza katika khutba ya pili wazi wazi. Nitaeleza porojo wazi wazi. Acheni porojo hizo. Ni haki, ni wajibu. Kila kiongozi duniani akipatikana ni haki yake kutangazwa. Dunia hii imepokea, sio tarehe ya Uthmani, ni dhaifu, ni tarehe ya dunia. Na kullukum alimun, hakuna asojua hili. Viongozi wote wanatangazwa. Nyinyi huwa mnapiga kura, wala msipeleke mawazo yenu kunifanya mwanasiasa. La, mimi si mwanasiasa, mimi mwana Hamisi. Nimezaliwa na Hamisi, sikuzaliwa na siasa mimi. Lakini huwa mnapiga kura. Mkipiga kura mnamchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye mtaa wenu. Yule mwenyekiti anashinda. Sawa sawa, kama kashinda kwa halali au kwa haramu, sawa sawa itakavyokuwa, lakini ameshinda. Kinachofuata baada ya ushindi huwa ni kumtangaza. Anatangazwa kwenye uchaguzi huu kashinda huyu, nyote haya mnayajua. Nenda mbele, kuna mtu aitwa diwani. Diwani wenu huko unakokaa, siku aliposhinda alitangazwa. Halafu kuna na wabunge. Tuna wabunge sisi na wamepigiwa kura kwa mikono yetu. Waliposhinda kwa aina yoyote ya ushindi walitangazwa. Halafu sasa kuna kumchagua rais wa nchi. Tunamchagua rais wa nchi, naye anashinda. Usinishughulishe mimi kutafsiri ushindi, mimi nakwambia ameshinda. Kwenye maoni yako, kama unaona kashinda halali, kashinda. Ukiona kashinda haramu, kashinda. Lakini baada ya kushinda kinafuata nini? Anatangazwa. Anatangazwa hasa fulani kashinda. Ma hadha? Maladhi yani hadha? Ndo nini maneno haya? Maana yake kiongozi kwenye hii dunia huwa anatangazwa. Lakini sio kutangazwa tu, zinatangazwa na kazi zake. Nyinyi hamsikii kuna vyombo vya habari, waziri fulani leo ametembelea kiwanda fulani, hapo inatangazwa kazi yake. Mbunge fulani, mkuu wa mkoa leo yuko pahala fulani anafanya mambo fulani, inatangazwa kazi yake. Viongozi huwa wanatangazwa na zinatangazwa kazi zao. Nyinyi mlioko hapa msikitini na wote watakaonisikiliza, muda wa kuwa ni Waislamu, tunaamini na kukiri hakuna kiongozi kuliko Mtume Muhammad. Viongozi wote wadogo, na ule udogo wa uongozi wao usiufananishe udogo wa uongozi wao kwenye ukubwa wa uongozi wa Bwana Mtume, utakuwa umekosea kupima. Huyu ndio kiongozi bora aliyethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, unaongoza Bwana Mtume njia safi. Kiongozi mkubwa ni yeye, na mwenye kazi bora kuliko viongozi wote ni Mtume Muhammad. Sasa ikiwa viongozi wenu wa mitaani mnawatangaza, kukataa kumtangaza Bwana Mtume Muhammad la min khiyanatil udhma, hii ni khiana kubwa kuliko zote, kwa sababu maana yake unapokataza mtume asitangazwe, unataka wasimjue watu wa leo. Na alhamdulillah watu wa leo hawamjui mtume. Sikwambii jina hata mawili mbele baada ya jina lake, sikwambii kazi zake. Jamii haimjui mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijiwe vimejaa kila mahala. Ukifika kijiweni, story sio Mtume Muhammad. Hakuna kijiwe kinakaa kikamuongea Bwana Mtume. Ukifika kijiweni, tayarisha masikio kusikia anatajwa Ronaldo, wa ma adraka ma Ronaldo, anatajwa mwingine anaitwa sijui Chelsea, ma adraka ma Chelsea, nahu adha wa amar, wanatajwa tajwa watu la qimata lahum, la qimata lahum, wanatajwa watu hawana maana kabisa. Lakini wengine wamezidi hapa hapa.
Mimi nimetembelea nyumba moja Mikocheni, sihitaji na ihifadhi maskini. Nikifika mule ndani nimekaribishwa, nimekaa. Aliyenikaribisha mwenyeji wangu kaingia ndani. Anaenda fanya nini sijui, lakini nikakaa na mwanawe mdogo dogo hivi. TV inafanya kazi. Akatokeza pale kwenye TV kijana mmoja mnamjua nyote. Mnamjua. Na mimi namtaja hapa, anaitwa Diamond. Akatokeza pale. Nikamwambia sasa haya mambo ndo nawekewa mimi, naambia yule kijana, mimi ndo nimewekewa huyu. Kwa sababu mimi sina haja ya kumuona huyu. Kile kitoto kikandambia, mzee, humjui huyu? Huyu mtu mkubwa huyu. Huyu ni star. Nikamwambia mtu mkubwa huyu. Akanambia kama humjui basi wewe uhame nchi. Anaambia mimi nihame nchi kwa sababu simjui Diamond. Hakadha. Lakini kitoto kama kile hakijui chochote kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima atangazwe sokoni, Mtume atangazwe, atangazwe barabarani, atangazwe majumbani kwenu. Watoto wenu watamaliza umri wao hawajui chochote kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili halikubaliki. Wallahu tabaraka wa taala yakul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا.